Tele moyoni mwangu tena, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbe Itongano Lami Kristal, upande wa kamera ni wa mwenzangu Wilson. Nataka kukuletea kipindi ambacho kimeendeshwa na waandishi wa habari kuhusiana na lengo madhubuti la kuja kwa msemaji wa kundi la wazalendo la CNPSC akiwa pia katibu mkuu wa chama cha CNPSC, anaitwa Obwela Mula Dalton, ambaye aliwasili katika mji wa Baraka na akafanya mazungumzo na waandishi wa habari. Tumsikilize na kumuona jinsi alivyozungumza akijibu maswali ya waandishi wa habari.
Ndio nitasaisha kidogo. Mimi niko secrétaire général, ndio tena porte parole wa CNPSC, lakini pia niko porte parole wa coordination ya opération ya VDP Sud Kivu. Hiyo ni nyingine fonction ambayo niko nayo. Tulikuja hapa, tulifika jana, tulisindikiza vice gouverneur Son Excellence Jean-Jacques Elakano. Tulikuja mu mission ya kuconscientiser na kuona wenzetu wazalendo VDP. Wakati tulifika tulifanya mkutano, yani conseil de sécurité élargi bien sûr. Kulikuwa mambo matatu ambayo ilikuwa traité comme ordre du jour. Neno ya kwanza ilikuwa kupata état des lieux, na ilikuwa situation yenye ilikuwa relatée na maire de la ville. État des lieux, c'est-à-dire kupana situation ya mairie et ses environs. Ya pili ilikuwa observation, c'est-à-dire baada ya maire de la ville kupana état des lieux, quelques questions ou débats ilikuwa. Ya tatu ilikuwa résolution. Maire de la ville anapana état des lieux, observation, c'est-à-dire débat, kila mtu anatoa mawazo yake na résolution. Na mule dossier ambazo tulitraiter, ya kwanza ilikuwa parallélisme ya administration, ambao sisi VDP, serikali inasema kama wazalendo wanafanya administration yenye iko parallèle, na ilikuwa normalement inaonekana nyinyi watangazaji mnajua, kuko mmoja wa ndugu zetu ambao wanachia maservice kama sawa vile maservice de l'État. Mais mwa ile occasion mimi sawa vile porte parole niliambia watu mu conseil ya sécurité ya kwamba VDP il faut tujue walitoka wapi. Wazalendo cha kwanza il faut kujua walitoka wapi, mais aussi kwa kutunza mgonjwa inabidi kujua cause profonde ya maladie. Ukianza kutunza symptôme hautaweza kutunza mgonjwa. Maintenant, quelle est la cause profonde ya mabarrière? Quelle est la cause profonde ya administration parallèle? Au moins j'étais clair, nilisema kama problème ni ya manque ya prise en charge. Kama si VDP tunakubalika kuingia barabara leo, c'est parce que kuko reconnaissance ya un travail qui a été fait. C'est-à-dire Rais Félix Tshisekedi Antoine et le gouvernement dans son ensemble alireconnaître kazi ambao sisi VDP tulifanya, c'est-à-dire la résistance. Tulirésister, na wakati tulirésister, est-ce que tulikuwa na nini mwa ile résistance? Tulikuwa tunaishi par ce qu'on appelle les moyens de bord, mais aussi bababa yetu ndio wenyewe walikuwa wanafanya ma collecte, ma contribution, ile ingine tunaita effort de guerre. Et cet effort de guerre continue. Et pourquoi cet effort de guerre continue? C'est parce que hakuyakuwa prise en charge ya gouvernement de la part ya wazalendo.
Na tukasema tuko tuna plaider ku gouvernement ila province, gouvernement provincial muma moyens zake selon minimum yenye iko napata anatusaidia, mais gouvernement provincial haiwezi weza kusupporter bazalendo. Bazalendo banapasha kuwa mu charge ya gouvernement central. Sasa tule tumasake tumabunga bule budogo budogo ambao bako banapata abuta sifi, na ndio maana tuko tuna plaider gouvernement kusema prise en charge iwe ya kuonekana kusudi kwa kufunga njia kufungua ingine. Nawaza ile ndio tulisema na tukaelewana, tukasema ya kwamba leo tutaonana, kutakuwa commission yenye itakuwa itaundwa ambao tutaonana na wenzetu wa VDP, wale wote ambao wanatia mabarrières, wenye wanatia maprison, wenye wanafanya nini administration parallèle, tutawaona leo, tuwaprépare mentalement, tuambie kitu gani ambacho tunahitaji kufanya sasa. Hatupashi kufanya administration nyingine tofauti ya administration ya serikali. Serikali ni serikali yetu, sisi tuko réserve armée ya défense na tunapaswa kutumika na gouvernement, na tuko batu ya gouvernement na tuko batu ya Rais Tshisekedi, hatuwezi enda contre yake. En tout cas ile ndio tulisema kama kutakuwa commission yenye itakuwa créée leo, ile commission itaona watu kuwa préparer mentalement, kuambia mambo ya administration parallèle ile inakatazwa, mais tuna plaider quand même kuangalia namna gani watu wataishi. Ni kweli ni vigumu kupokeza mtu ambao hujui, na tena ni vigumu kupokeza watu ambao hauna hesabu yao, na ndio maana hatua ya kwanza ilikuwa ya identification. Identification, kujua hesabu. Tulituma hesabu, tunasubiria majibu kutoka kwa gouvernement central kama watapokeza, na mimi na matumaini ya kwamba watapokeza. Kazi nawaza kazi mnaiona na kazi mliiona sababu avance au tunaweza sema promenade. Kuna watu wengine wenyewe wanashukuaka wanashindwa kureconnaître kazi yenye watu wengine wanafanya. Kwa sasa kuna watu ambao hawareconnaître wala hawajui kazi ambayo sisi tulifanya. Wakati hii tulitoka mterritoire ya Fizi, Fizi bien sûr ndio fief yetu. Fizi ndio base ya CNPSC. Wakati sisi tulitoka huku tulienda kukuta Uvira au mu plaine ya Ruzizi, mlikuwa situation ilikuwa critique, situation ilikuwa ya mubaya. Et d'ailleurs à Uvira en particulier, tout le monde s'attendait que M23 atakuya na atafa, donc atakuya. Basi wakati sisi tulienda tulikuwa tunakutana na matroupes za masoda ziko bako na banakimbia. Donc ilikuwa promenade. Bakasema ni repli stratégique ya madesa et quelques de kilomètres. Tulijiuliza repli stratégique ya madesa et quelques de kilomètres, hatuijue mu stratégie militaire. Mais wakati sisi tulifika tuliétouffer ennemi omwe na mpaka ikasimamishwa, tukasimamisha adui maeneo ya Kamanyola mpaka processus hizi za cessez-le-feu zinafika kwa kazi ambayo sisi tulifanya, na Mungu wa mbinguni anajua kazi ambayo tulifanya. Tulisimamisha adui, ndio kazi, na nijibu kusema ya kwamba tumesimamisha adui. Hii maprocessus nakuta kazi ambayo tunafanya na mpaka hivi tunaendelea kufanya. Hata hii maprocessus yenyewe wanafanya ya cessez-le-feu, mais unajua hatujui kama adui ana mpango gani. Labda anaweza kuwa na plan B, labda ile vita ni plan A, labda anaweza kuwa na plan B. Ni wakati anaandaa plan B na sisi tunaandaa plan C. Kwanza sisi hatuko tena magundi yenye kushikilia silaha. Sisi tulihalalishwa na ordonnance présidentielle. Tuko reconnus na serikali ya Kongo kama hatuko tena washika silaha wala hatuko force négative. Tuko déjà RAD. RAD signifie réserve armée ya défense. Maana sisi tuko jeshi la akiba la serikali ya kawaida. Kwa hiyo ni kusema sisi tuko groupe armé, hatuko tena groupe armé au hatuko milice. Wenye watapokonywa sio sisi. Labda wenye watapokonywa silaha ni wengine. Lakini unaweza pokonya polisi yako silaha, unaweza pokonya jeshi lako silaha. Ni kusema sisi hatutapokonywa silaha sababu sisi hatuko tena magundi yenye kushikilia silaha. Sisi tuko jeshi akiba la jeshi la serikali. Jeshi wa Uganda au chef d'état major wa Uganda n'a pas l'ordre à donner en RDC. Ana ordre ya kupana mu RDC na ana monopole na ana pouvoir ya juu ya nchi ya DRC. Ile ni mambo yenyewe tunapaswa kuwa tunaipiga marefuko. Siku gani chef d'état major wa Congo, chef d'état major wa FARDC ashakaongelea mambo ya Uganda? Uganda kuko ba rebelles, no? Uganda kulikuwa ba Joseph Kony.
Uganda mnasikiaka bale ba Bobi Wine. Ba Bobi Wine banatombokaka na bana manifeste na watu wanakufa Uganda, Kampala. Tunajua. Ushakasikia chef d'état major wa nchi gani mwenye anasema juu Bobi Wine alimanifeste na watu wakakufa kwa maandamano? Un chef d'état major se lève les doigts na anasema no, Uganda
Huu ni mwisho wa kipindi hiki, na baada ya hiki ni kwamba uliona kile alichozungumza wa Obwela Mwila Dalton, msemaji wa kundi la CNPSC na katibu mkuu wa chama cha CNPSC, akihojiana na waandishi wa habari katika mji wa Baraka, na nakutakia kila laheri mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Open Mic za Didas TV. Tukutane tena tukijaliwa, kwa heri.